Mume wangu, mimi nakupenda.
Najua kama unanipenda mke wangu.
Kwambia kitu mume wangu.
Niambie.
Pale mtakati pale kuna shughuli. Sasa shughuli yenyewe dela 30,000 na mimi ukiangalia kucha zenyewe sijabandika bado. Yaani 50,000 tu na nauli 10,000.
Hivi mke wangu nikuulize swali. Hiyo 30,000 humu ndani si tungeongeza angalau chochote kitu humu ndani kweli?
Unasemaje?
Hiyo 30,000 tungeongeza angalau hata ndoo tungenunua.
Hivi nikuulize swali, nitapopendeza mimi anapewa sifa nani mtaani? Wewe wapi? Ah, nichoshe bwana.
Nisikilize vizuri.
Ah.
Nisikilize vizuri. Ukiwa msafi, ukiwa mchafu nasifiwa mimi. Na ukiwa msafi zaidi nasifiwa mimi. Kwa hiyo sikiliza nikwambie. Kwanza nishakwambia kabisa masuala ya mzao mimi sipendi. Unazungumza vizuri. Alafu unapoongea kuwa na heshima kama unaongea nani ujue. Mimi sio kiawala ujue. Wala mimi sio kimada ujue. Sasa nishakwambia huko hakuna kwenda. Sasa ukienda toa hizo kongosho zako peleka.
Mimi naenda, mimi naenda, mimi naenda.
Toa hizo kongosho zako peleka. Alafu angalia shughuli.
Hii ndio shida kuolewa na wazee. Mimi kwanza nilikuwa nakula, navaa, nafanya na nimesemaje leo sipiki na kwenye shughuli naenda na hela nitajua pa kuipata wapi. Na usiku navaa pesa natia kufuli kubwa na tena la 4G. Na hiyo hela nitaipata, naenda huko huko nitajua pa kuipata hela wapi.
Niambie mama.
Safi tu, vipi?
Fresh, mbona umechelewa kupika?
Ah, nilikuwa namalizia kazi kazi tu kidogo, si unajua nyumbani kazi nyingi.
Au si? Ah, sema nini?
Mm,
Unajua nimekumisi sana.
kweli.
Chuani nimekumisi balaa.
Wewe kabisa.
Lakini mbaya.
Kibuyu. Nini sasa? Nini? Zuf. Hem njoo. Njoo. Kibuyu, njoo. Sogea hapa Kibuyu, sogea Kibuyu. Sogea, sogea Kibuyu. Mbona mnanikimbia? Hampaswi kuniogopa. Mwenyezi Mungu aliyetuumba ndio anapaswa kuogopa na kila mwanadamu. Sio mimi hapa. Najua mnaniheshimu. Kibuyu, najua nyinyi ni wapenzi na mnapendana. Nafahamu hilo. Kibuyu, labda nipigie mfano mmoja, watu wawili. Nyumba inauzwa. Ziko mbili. Nyumba moja mlango wake uko wazi, nyingine mlango umefungwa. Kwa haraka haraka nyumba ipi ambayo kwamba inaweza kawahi kuanza kuuzwa ni ipi?
Nyumba iliyofungwa.
Mlango
Narudia tena. Nyumba iliyo, yani nyumba ipo mlango wake umefungwa. Nyingine mlango uko wazi. Ni ipi itawahi kuuzwa?
Nyumba iliyofungwa.
mlango uliofungwa.
Naam. Namaanisha huyu ni kama nyumba ambayo ilikuwa imefungwa mlango wake. Ukimtumia leo hii atakuwa hana thamani tena huyu. Sawa Kibuyu? Jaribu kwenda kwao, ujitambulishe, wakufahamu, ili utumie nyumba yake kwa uzuri, kwa amani. Lakini sawa mnaoyafanya. Sawa? Mwenyezi Mungu atawaona kila mnapoenda. Sio mimi ambaye mnanikimbia sasa hivi. Mwenyezi Mungu anasema ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Anajua mnayofanya kwa wazi na kwa siri, anayafahamu yote. Kwamba hampaswi kunikimbia mimi. Kibuyu, jitahidi sana. Sawa, nenda kwao, toa mahali, umuoe binti wa watu. Ukimchezea sasa hivi atakuwa olewi huyu. Mimi ni hayo tu. Usinikimbie mimi. Mfano mimi nikiwa na mke wangu nyumbani pale, mimi nitawakimbieni? Ya, kama tuko huru na mke wangu, ni halali ile. Kibuyu, jitahidi uwe wa halali kwa mke wako. Sawa? Hata kuibaiba hivi Kibuyu. Ni hayo tu Kibuyu. Mimi naenda. Zaujati. Zaujati.
Abe mume wangu. Usharudi.
Rudi mke wangu.
Mume wangu na kuna adhabu huko. Kama niongezee libanda mwezio.
Sawa, nitaongezea mlango sijali.
Nilikuwa napika mume wangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama, sijui wewe.
Ah, mazauko.
Salama, kheri kabisa.
Heli mume wangu vipi?
Naona unakarangiza kidogo.
Kama kawaida.
Eti? Sawa, sawa.
Nani? Mwenyezi Mungu kajibu maombi yetu no.
Naam.
Alhamdulillah, nashukuru.
Kabisa. Ah, unajua mke wangu nini? Kwamba tunaomba. Una swali, mimi na swali. Allah lazima ajibu maombi.
Kweli kabisa.
Sababu Allah tunamuomba kwa dhati, basi amini Allah pia atajalia kheri vile vile. Kwamba haya ni maombi yako mke wangu.
Kiukweli nimefurahi. Sasa nisubiri basi ndani mara moja.
Naam, naam.
Ngoja niweke vitu vyangu sawa hapo jikoni.
Inshallah. Sawa.
Nakuja mume wangu. Ngoja niweke sawa hapo jikoni.
Sawa, sawa. Usichelewe mke wangu.
Nakuja sasa hivi, wala usiwe na hofu.
Sawa. Usichelewe.
Haya.
Zuu shoga yangu. Yaani hapa niko nakungoja wewe tu hapa. Maana si unajua leo soko huu leo Raymond. Unajua Raymond? Raymond leo ndo kaja mtaa huu na naenda kulivurungumisha, yani unaona kwanza nilivyopendeza kwanza. Kijola kimekaa sehemu yake. Ah, shoga yangu vipi tunaenda twende?
Ah, shoga yangu, mimi hata siwezi kwenda.
Kwa nini?
Mambo nishaachana nayo, sitaki hata kuyasikia.
Makubwa, madogo na nafuu. Eti mambo hata kusikia kwa ukiangalia mwenyewe ndo chula superstar. Hebu usiniektie mimi sawa? Hebu kavae kijola mtu ondoke bwana shoga yangu.
Shoga yangu, siwezi kuondoka kwenda huko unapotaka wewe. Mimi nishamrudia Mwenyezi Mungu. Saizi na swali swala tano.
Hivi wewe unaongea maneno yako kutoka moyoni mwako kabisa, eti nataka nimrudie Mungu wangu. Hivi wewe mnavyokujua wewe na kujua kabisa Zuula wewe, chula chula haswa. Chula ukiingia pale kati watu wote wanasogea pembeni. Mbona nashangaa leo kuvaa haya madude haya kama unaenda msibani. Unaenda wapi labda kwa mfano? Eh? Unaenda wapi? Unaenda uende? Nijibu swali moja, mimi nachelewa, natakiwa niende, watu wanasubiria, wanatumia message kama hivi jamani, natakiwa niende. Vipi lakini wewe Zuu, nikuulize swali moja. Mimi bibi yako. Mimi Zuu sikujui wewe. Tumeibiana hadi mabwana. Tulipokuwa tunajuana. Leo niambie eti nimemrudia Mwenyezi Mungu. Ani ambaye umemrudia kwa njia ipi labda kwa mfano?
Nimemrudia na yaani nataka nisimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nistirike hata nitakapopita watu yaani waniseme kwa mazuri, si kwa mabaya kama mwanzo nilivyokuwa. Nataka nipate mume bora, mwenye mema.
Yaani nivae mani nikuzumu vizuri. Kwa hiyo wewe umebadilisha muonekano wa kwangu mimi kuwa wewe ukifanya mstaarabu kwa ajili ya mume, unatafuta mume kwenye kuvalia ndani ili gunia. Eh? Yaani wenzako wanakuwaga wanabadilika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio wanabadilika eti kwa ajili ya hii gunia. Hebu tuendege babu, mimi unaona unanichefua tu hapa. Eti mume bongo. Mimi mwenzako niliolewa mwanaume asumbui wala nini. Mimi kwangu naona kasi mimi. Kwanza mimi naona nimemuoa yeye. Kama hivi mimi ndo ninavaa naondoka, yeye anahangaika huko na mishughuliko yake. Mimi ananisumbua eti kuolewa. Utayaweza yeye. Upata mume mwenzangu mvaa magunia na mimi mvaa vijola wapi na wapi. Pambe tu.
Mwenyewe ndio kushoga.
Haya mwabadilika vizuri.
Niambie mama.
Safi hivyo.
Ah, fresh. Naona nimekusubiri hapa nimekaa muda mrefu ajua. Naona utokei. Mpaka sasa ndio umekuja, sijui ulikuwa unafanya nini huko.
Nilikuwa napika.
Ah, natangia asubuhi kweli, maana mimi sijaenda kazini leo kwa ajili yako.
Niambie.
Ila nini? Unajua hapa nje hapo mambo mengi hapa, watakupita watu, sina mwisho sikia kama huko. Sasa tukapiga story naye.
Ah, ndani sisi kuingia kwa kibuyu.
Sasa kitu gani kinashinda kuingia ndani? Wakati tunaenda kupiga tu kuoni, hamna mambo yote yanayofanyika. Au wewe unahofia? Eh?
Hamna sisi kitu chochote. Ila ndani sisi kuingia.
Unajua Zulfa, ukiwa siku umekuwa mtu kwenye kazi ya kazi yako. Sio umeelewa? Mimi nachomba kitu kimoja. Tukapiga story ndani. Hapa nje mtu anapita mtu anapita mtu mwingine, hapa mambo yanakuwa mengi na kama siku ile. Tukapiga story ndani. Wewe unachogopa nini sasa?
Ah, mimi humu ndani kuingia mpaka utakaponioa. Ndo nitakapoingia humo ndani.
Hivi Zulfa, haya mambo yote unanifanyia kila siku ni mimi tu au? Maana kila siku mimi nilia kwa ajili yako tu. Yaani machozi yangu yamwagike kwa ajili yako. Unione hata huruma.
Sio hivyo kibuyu. Mimi nakupenda. Ila kumbuka maneno aliyokuambia Tawile.
Kwa hiyo bado ushauri wa Tawile bado una au unahisi mimi kama nimepotezea? Mimi sijapotezea. Nipo nao kabisa, yaani nina lengo hilo la kufanya kitu hicho ambacho nimeambiwa. Si umeelewa? Kwa hiyo unavyokaza sijaona umuhimu wake, yani sijaona hata, yani sioni hata raha mapenzi kuwa na wewe. Sababu kila kitu ninachokwambia kwa wewe ni kigumu. Sasa sijui nikwambie kitu gani.
Hapana kibuyu, usiseme hivyo. Hata mimi nakupenda tu. Ila wewe fanya tu mambo ya ndoa. Kwa tutakuwa pamoja tu muda wote. Mwenyewe natamani kuwa na wewe muda wote. Ila ndio hivyo nashindwa. Upambane mambo yawe sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila kwa sababu mambo bado tupo hapa. Tutakuja sisi hata sebleni hapo.
Ah, Ndani nitumia kwa sababu na muda ushaenda huko. Ndani nikapike chakula cha jioni.
Kwa hiyo ndo unaondoka ni kwa sababu mimi nimeongea hivyo.
Hamna na kupika.
Ah, sawa, haina shida. Wewe umeamua bwana.
Ana sio.
Ah,
Mke wangu. Mke wangu. Pelekea wapi?
Naenda kudanga.
Mke wangu. Afu hii tabia sishakukatazaga. Kuvaa hicho kiroyo, kuvaa suruali. Hii tabia nishakukatazaga. Hakuna unaendelea kuvaa hivyo vitu. Kwa nini unazalilisha
Ulinunulia wewe, ulinunulia wewe. Wewe umeshindwa kunihudumia. Wapo wenzako wanajua kuhudumia. Si umenielewa?
mimi mke wangu, hiyo tabia. Mbona tangu nilipokuoa huja kuwa nayo? Alafu umetoka kwenye nani mazingira ya dini wewe.
Kwa kama dini, mimi nikusaidieje? Katafute majibu wenzako labda wanakufaa. Labda una mimi au unifai ndio maana unaje kulisha. Eti mke wangu
Asalamu alaykum.
Salamu karibu. Oya wewe. Rudi ndani. Rudi ndani. Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa salamu kwema.
Kheri kabisa.
Heri kabisa.
Maana leo kama vile mnagombana hivi.
Ah, hamna. Asubuhi unajua.
Ah, mti mkavu nakujua wewe ndugu yangu, mtu wa imani kama mimi. Sitegemee mkeo kwa vile. Sasa na imani kama mkeo angekuwa mtu mmoja ambaye mwenye kujistiri.
Kweli.
Na mimi basi nilaumu yeye na kulaumu wewe. Sababu yeye ndiye mchunga. Sawa. Arijalu qawwamuna ala nisaa. Mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Kwa hiyo mkeo akiwa vile, basi lawama zote kwako.
Kweli.
Kwa hiyo mkeo akiwa anakunywa pombe, mkeo akiwa anavaa nguo za ovyo, mkeo akiwa na yani mkeo akifanya jambo lote ambalo ni baya, basi lawama zote kwako. Na dhima ya mke wako tangu siku ulivyomuoa, basi yani mamlaka yote ya mkeo umepewa wewe. Awali kabla hujamuoa alikuwa anaangaliwa na wazazi wake, ila baada ya kumuoa basi anaangaliwa na wewe. Kwa hiyo akipotea, akifanya mazuri, wewe ndiye mchunga.
Sasa.
Nakusihi ndugu yangu, jitahidi kadri ya uwezo wako, jaribu kuongea na mke wako, sawa.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa.
Kingine, hakikisha maongezi yenu muangalie ndani, mkiwa kama mke na mume, labda kama yawe yale ambayo ya kawaida, lakini ya kifamilia ya ndani basi muongelee ndani, sawa.
Sawa.
Samahani kama nimekukosea, mimi nimekufuata,
Haina shida, haina shida, haina shida ndugu yangu. Wewe ndugu yangu, ukiona nimekupitia basi na kama hivyo unanielekeza.
sawa. Nimekufuata ndugu yangu kwa ajili ya kikao kile tu hapo, sawa.
Ah, basi sawa. Ah.
Wewe upo
Eh.
kuta ndani sijakuona.
Ah, nipo hapa mimi.
Ah.
Mm.
Ah. Shikamoo.
Ah, salama kabisa.
Salama kabisa. Sasa. Naona upo umetulia uko unajisomea somea.
Eh, nipo.
Sasa.
Umerudi saa ngapi?
Ah, ni muda tu nilikuwa nipo zangu barabarani huko nimekaa kaa, nimeona nirudi nyumbani muda huu.
Mm.
Na umeenda. Naona umekaa nje.
Sawa.
Sasa. Ila baba, baba kwa kitu nataka nikwambie.
Mhm. Mm.
Sababu nimefikiria, nimekaa muda mrefu sana, nimeona bwana leo nifunguke. Baba, mimi nataka nioe. Yaani nataka niwe na mke wangu ndani. Ili najua mwenyewe unaelewa. Yaani niwe na mke wangu ndani mwenyewe.
Hilo swala kijana wangu, swala ni zuri sana. Kama umeshauriwa ama tu wewe mwenyewe.
Ah, yaani mimi nimeshauriwa, ila kabla sijachukulia uamuzi, mwenyewe nimekaa nimefikiria. Nikaona hili swala ni zuri kwa sababu hata kama ndio hivyo wenzangu wote unakuta wenzangu kina Abdul kina nani wote wameoa, mimi peke yangu tu ndio nipo nyumbani kila siku. Sasa sitoshe wewe ulikuwa unaniambiaga mimi nikapuuzia, nikaona kama hana maana. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria nimeona ni fresh na pia nije nikwambie baba yangu kama wewe mwenyewe ulichukuliaje hili swala.
Sawa kabisa. Hata vijana wangu nataka kuoa. Kawa kule hatujamwaga, shamba hatujauza. Je, hatimaye tutapata kwa mali.
Yaani baba ulichokuwa kijui, mimi shughuli yangu hata kimya kimya nifanyike tu mradi mimi niwe na mke. Hata kimya kimya yani mimi sitaki mambo mengi.
Mm.
Yaani kimya kimya mimi nataka.
Sawa kama hivyo kijana wangu, nashukuru.
Sina shida.
Sawa kabisa.
Ule mkutano nikamwambia bwana mwenyekiti, hawa ni wezi, washaiba. Tunafanyeje? Tumeona bwana. Na maana pale wewe uonyesha mkono ulivyoongea. Akaona kumbe hawa nyungu nyungu hawa sungusungu pia wana akili.
Na mimi sasa kipindi hicho nilikuwa mjini sielewi chochote, na ndio maana pale nikataka kujua kwamba kilichoendelea kitu gani. Simeelewa vizuri.
Sasa yule mmoja nani mwenyekiti wa kijiji akasemaje? Kwamba kama ni wezi tufanyeje? Mimi nikamwambia kama vipi hawezi, tuwahukumu tu kwa adhabu, watie pingu, waende kituoni.
Na hawezi sasa hivi ukiwataka ukiwatia pingu sio ende.
Ngoja nakuja.
Wana ushaanza.
Ndio mkao. Leo. Sasa baada ya kikao nikamwona mwenyekiti na mjumbe wanaongea chini. Baadaye nikapata jibu kwamba kumbe pale wanaongelea kuhusu pesa.
Masuala hela kutoa hela za akiba hapana. Simeelewa vizuri. Hawezi. Mchango wa hela zilizoweka kwa sababu ya mambo mengine hakuna kumsafirishia mwizi. Hapo hapo kama inawezekana hawezi tungapeleka mdomo na mguu mdogo mdogo mbele kwa atapata usafiri.
Yaani lengo je nini? Sio utoe mchango. Ili akiba nataka atoe kidogo wapeke kwa wale mke wangu.
Salamu alaikum.
Salama kwema.
Salama, vipi hali?
Salama.
Salamu alaikum shemeji.
Wa alaikum salam, kwema.
Kwema, vipi hali yako?
Mungu anasaidia.
Haya, karibu sana bwana.
Bwana wewe bwana.
Anza.
Na mke wangu.
Ulinidharau ukaniona si wa maana mbele yako, ukasahau wazuri wapo wengi sana zaidi yako.
Kiwango kidawa. Kiwango.
Oh. Jamani, mke wangu, mke wangu, mke wangu dawa. Hiyo dawa imekuwa panado, imekuwa kitu gani? Wewe vipi?
Kwa muda wote namsikia. Basi naomba nenda kaniletee maji.
Miguu unashinda kuchukua maji ndani au kilema hapo hapo? Kuchoshana tu.
Kiwango nataka kuingia ndani kuniletea maji.
Jamani.
Sasa.
Naomba uniletee na maji ya kuzuzia huko unapoenda. Na usipoleta utanisuza wewe. Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Jamani, sisi tulichelewa wapi?
Hivi kidada rafiki yangu. Mimi binti sasa kujilinganisha na uzuri wangu mimi.
Niambie.
Eh? Sasa kujilinganisha na mimi kweli?
Kwa kweli unashukuru kwa kujijua kama wewe mzuri shoga yangu.
Maana shangaa jana, oh, wewe mimi ndo bwana wangu. Mimi anga jinsi nilivyo. Sasa nikamwangalia kitu kingine kinachoongea. Maneno hayo na kinifananisha mimi jinsi nilivyo.
Halo.
Hanifikia hata kidogo jinsi alivyo.
Anaanzaje kufanana na wewe kwa mfano? Mimi tu miguu yake anavyoenda kama anarudi nyuma, kitu gani kubishana naye? Achana naye tu kama wale, hana hata akili.
Ah, na yeye nini shoga yangu siku ile kulewa nyanga nyanga unakubali umesasambua pale mpaka mimi nikashinda nikabaki tu nashangaa.
Hivi umenisahau shoga yangu? Mimi niende kwenye mziki ama shughuli yote niache kucheza kujibwaga bwaga, mimi nimuogope na kwa mfano, nani kwa mfano au kijiji unakiona kizima nani anaweza kushindana na mimi nani? Unajua tena mimi mzuri na taarabu ndo mule mule. Napenda staili hiyo kuliko kitu chochote hapa.
Yaani mpaka mimi nikashindwa hata yaani mpaka nikashindwa kuendelea.
Yeah.
Saizi hapo.
Salama shughuli za kwako.
Kama kwema.
Kwema.
Sawa.
Wako shakuja.
Mimi bongo na wewe ama uliwa.
Hata si mpaka tujaolewa.
Mimi ningekuwa kanyingi shukuru. Hao wazazi wangu wanatamaa kama ni swali takiwa walimpendea nini sijui mwenyewe.
Kiwango. Kiwango. Kidawa. Kwa maana ya kwamba nilipopita hujaniona
Baba una kelele wewe, baba una kelele wewe. Kwani ulivyokuona bado umemonyoka wapi?
nakuhitaji ndani. Sasa hivi.
Twenda. Baba yangu. Msubiri nakuja. Nipe dakika Dakika moja. Anatoa ntilia zogo.
Haya, mimi najua nakusubiri.
Subiri dakika moja.
Ah. Yaani. Yaani bora hata mimi si ambaye sijaolewa. Maana mimi sijaolewa nipo sasa nikamfanya kama namshawishi aache ndoa yake ya mimi.
Da, ndugu yangu. Ndio, nimekuita hapo kwa jambo moja muhimu. Simela vizuri. Jambo la kwanza, nilienda kwenye mkutano, lakini mkutano ulikuwa official kwa watu wa ndani. Simela vizuri. Yaani ilikuwa kuna watu ambao wameteuliwa. Lakini nilipofika pale kukawa na sungusungu ambao kulinda mtaani kwetu au kijijini kwetu.
Ndio.
Simela vizuri. Sasa kutokana na wizi ule, sasa pale ukawa wanateuliwa majina.
Ndio, ndio.
Na jina lako nikaliona.
Langu mimi.
Ehe. Sasa nikasema kwa sababu huyu ndugu yangu nimuite nyumbani, yani nije kumuuliza.
Ndio.
Kwa maana nije kuuliza kwamba je, katika hilo lindo utakuwepo wote au wewe utajibagulia siku yako?
Kuhusu hilo tena ndugu yangu ondoa shaka. Maana mwenyewe unaelewa mimi bila wewe bwana mambo hayaendi kabisa yani.
Mimi kwangu mimi haina shida, ndio maana nimekuta wewe ndugu yangu nikuulize hivi. Inawezekana wewe ukawa na malengo yako mengine kwamba mimi naanza kesho kutwa au kesho, sawa. Sio vizuri.
Hivi wewe mwanaume, una akili kweli? Nimekuacha hapa, unatakiwa ufanye kazi za nani? Hujafua, hujaosha vyombo, hujafagia, unategemea nini kwa mfano? Mimi umenioa kwa kazi moja tu, hizo zingine zote ni za kwako wewe. Si umenielewa?
Yangu ni mgeni hapa.
Mgeni kitu gani? Mimi mgeni ananusu nini kwa mfano? Ananusu nini? Na ndugu naye. Sasa mimi kuonesha. Utamjua mgeni wako kaja kufuata nini hapa?
Kaka. Vipi tena?
Shemeji yako
Eh?
Hizi hapa. Na ndio leo ambao tutakuja kufanya. Na idea yangu bora nitoke nalo utakuja kuja likapauka bure kwa ajili yako wewe. Muone sura mbaya kama beberu.
Eh? Kaka. Mimi naona bwana nikuache bwana.
Sawa.
Maana mambo yashakuwa mengi lakini wewe jiandae jiandae mida fulani tuende Lindo ndugu yangu.
Sawa na shida.
Mtu mkavu. Mtu mkavu. Unaumwa?
Hamna, sio ndugu yangu. Sema nini? Baadaye. Mimi napatoka.
Unaumwa mtu mkavu?
Siumwi.
Kumbe Sawa bwana.
Baadaye kidogo.
Sasa mtu mkavu, mke wangu ndani nimeongea naye, anaandaa msosi. Ule ndugu yangu na sisi pia tupate sawabu.
Nashukuru sana ndugu yangu. Mimi kila siku nakulaga hapa, lakini leo alhamdulillah, asante.
Ndio.
Kwa heri bwana.
Haya shehe. Sawa, haina shida.
Sawa shangazi.
Wale kumtaa mzuri ndio. Mbona leo haraka haraka vipi?
Asante shangazi yangu.
Wewe naye unapenda kutembea sana. Ila leo siku ya leo nina furaha.
Furaha gani tena shangazi yangu?
Yaani leo nimefurahi kuliko siku zote. Ila ukinijibu, ukiniambia ukweli, nitafurahi zaidi. Hapa kumeletwa barua. Umesoma baba zako na kaka zako. Umetoka huko mchumba yenyewe Kibuyu. Mimi sijui. Mbona umefurahi? Unamjua?
Hamna.
Ndio mwenyewe?
Ndio.
Watoto wa siku hizi nini? Kiukweli nimefurahi sana, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Nimefurahi sana mwanangu. Hii siku nilikuwa naitafuta kwa hamu sana. Hii siku tuipeleke mbele au tufanye haraka iwezekanavyo?
Yaani shangazi yangu hata kesho natamani.
Hivi unavyoniona sina kabati wala kitanda. Ila hata hivyo wenyewe wanataka iwe haraka sana. Sasa sijui nifanye nini. Tusogeze tu mbele mwanangu.
Ah, shangazi, hata kesho hivyo hivyo hata bila kitu chochote.
Sawa, mimi nimekuelewa. Acha tuangalie kitu gani nitakifanya. Yaani kwenye hii nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nitauza kuku, nitauza kila kitu. Mwanangu nikufanyie shughuli.
Sawa, nitafurahi shangazi yangu.
Sawa.
Kwa shangazi nikatia hata embe hapo.
Ili embe siwezi kukupa mimi. Wewe sasa ufanye tu diet. Na nakuomba kitu kimoja. Kuanzia leo usitoke ndani. Usiende sehemu yoyote ile. Kila kitu nitafanya mimi mwenyewe. Unajua tena hapa kijijini kila binadamu ana shida yake. Unatoka atakufanyia kitu, kibuyu utakuja kumkosa. Sawa mama?
Sawa shangazi yangu, nimekusikia. Kwa embe.
Najua tu. Shika hii. Naona kiwewe kikono kinakucheza.
Lazima tuende kwanza tusiende kujigema mimi mimi.
Mwaga.
Nimwage liweje ile siboya tu limelala huko ndani. Ili weje nimwage.
Yaani shoga yangu mimi napenda kuwa siri. Bana bana hivi siri zake. Yaani nilikuwa yaani
Si tumefikia kwenye zajaa.
Idaja. Mpango mbona ukonje miguu leo vipi?
Si unajua goti toka jana kwamba goti linaniuma.
Ah. Pole. Basi nitaongea na Faki anipe gole na mafuta ya kushua nikushue kidogo basi hapo.
Ndio maana nakupenda.
Ete.
Unajali sana.
Sawa. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Idha jaa nasrullahi wal fath
Iza jaa nasrullahi wal fath
wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Fi dinillahi afwaja.
Fi dinillahi afwaja.
Hapo hamna shada hapo. Usikaze sawa? Fi dinillahi afwaja.
Fi dinillahi afwaja.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh
innahu kana tawwaba.
innahu kana tawwaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Idha jaa
Iza jaa
nasrullahi wal fathu
nasrullahi wal fath
wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Hapa wa ra'aita an-nasa
wa ra'aita an-nasa
yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Fasabbih
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh
bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba.
innahu kana tawwaba.
Bwana, mimi nimekuita kuhusu masuala ya Lindo. Mimi nimesikia kuhusu Lindo, ila nikasema wacha nimuite bwana mwenzangu hapa ili mradi nimuulizie.
Sawa.
Umenielewa? Je, kwa nini haya masuala ya Lindo ambao hawana nafasi ya kulinda wasitoe chochote kitu kikasaidia kwenye vifaa, lakini pia kitasaidia hata kunywa maji na mambo mengine madogo madogo.
Ah, sawa. Najua Faki kuna kitu kimoja ambacho unacho. Yaani una shida kubwa ambayo huhudhurii vikao. Kama ungekuwa unahudhuria vikao, basi haya yote yasingetokea. Kwa sababu naamini kama ungekuwa unahudhuria vikao, basi majibu ya haya maswali yako pia ungeyapata. Sababu kikao kimeamua kwamba kila nyumba atoke mtu mmoja kwa ajili ya kulinda. Na mara mwisho kwenye kikao hata mti mkavu pia alinyosha mkono, akajitolea yeye kama yeye kwamba akasema yeye yupo tayari kwenye kila siku ya lindo, yeye atakuwepo kwenye lindo. Kwa hiyo kama mtu ambaye unaamini huna muda, unaamini usiku una vitu vingine vya kufanya, basi ni ruksa kutoa pesa ya fidia kwa ajili ya lindo.
Sawa. Ila kwa mfano sasa wanakijiji wote tumetoa hiyo hela, nani analinda?
Mgambo.
Kwa hiyo tukitoa hela wote wanakijiji tutaajiri mgambo.
Naam. Kabisa kabisa wa kijiji.
Hapo sawa. Hapo sawa, kwa sababu nilikuwa nafikiria sana.
Ndio.
Na unajua miruzi mingi inampoteza mbwa. Mara huyu kasema hichi, mara huyu kasema hichi, mara yule kasema hichi. Nikasema ngoja nimuite Bwana Tawile, yeye kidogo ndo mtu mwenye hekima hapa kijijini na busara zake, ili anielezee kwa utuo nijue na mimi nafanyeje.
Sawa.
Ila kwa hayo ulionipa mimi nashukuru.
Zaujati.
Mume wangu vipi?
Naam, asalamu alaykum. Mungu leo una juhudi.
Jamani mume wangu,
Ndio wajibu tena, ukiamka asubuhi kila mtu anajua tena elekea wapi.
Kweli kweli. Sawa, basi mke wangu mimi naelekea shamba.
Sasa mimi nikasema nikuache kidogo upumzike ili nikimaliza hapo kufagia nije nikutalishie kidogo vijuzi.
Na nimekaa ndani peke yangu, unajua mke wangu muda huu ataniletea uji, ataniletea chai. Kimya mke wangu nimeona.
Hamna bwana, nisema ngoja tu nimalizie kwa sababu jana sikufagia jioni uwanja. Sasa tuna miti miti. Kwa asubuhi nakuta majani kibao. Kwa hiyo nikasema ngoja nimalizie kidogo hapo kusafisha uwanja ili nije kutengenezea kidogo vijuzi unywe.
Sawa.
Sasa mwenzangu ndio ameshaniwahi.
Sawa mke wangu, kama umepika kwa ajili yetu, kwa ajili yangu inshallah basi usijali. Na mimi hiyo pia ni riziki yangu au riziki yetu kwa ujumla. Usijali mke wangu, mimi kwa asubuhi mke wangu mimi sitawahi kunywa chai au uji.
Basi uwahi basi kurudi.
Inshallah.
Uje kula chakula cha mchana upe.
Sawa, dua.
Haya sawa. Haya basi Mwenyezi Mungu akufanyie salama kwenda.
Amin.
Mwenyezi Mungu akufungulie kila la heri kwenda.
Amin. Amin.
Kila tulichoenda kukifanya katika shamba letu inshallah basi kiwe heri kwetu.
Tupate.
Tupate Mwenyezi Mungu.
Amina inshallah.
Na inshallah Mwenyezi Mungu atufanikishie yale tunayotaka yote ya Rabbi. Atufungulie njia.
Amina inshallah.
Basi inshallah Mungu wangu.
Haya.
Haya.
Haya mke wangu, naenda.
Basi haya ngoja mimi nimalizie hapo.
Sawa mke wangu.
Haya.
Mti mkavu mmoja kwako, uji wangu huu wa leo ndugu yangu kuja kuwazima jembe. Nyumbani pale nina jembe moja. Sasa leo jioni akaniingia mke wangu shamba kwa miogo kwa ajili ya kula nyumbani.
Sijakuelewa vizuri uingie.
Nataka unipe jembe. Sawa? Kwamba jembe moja achukue mke wangu, moja achukue mimi hapa. Tuingie shamba kung'oa miogo kwa ajili ya kula jioni.
Bwana, kwanza nikupe hongera kwa sababu umepata mke bora sana. Hivyo wenzetu wake zenu mnapataga wapi?
Yaani hakuna mke bora kama hakuna mwanaume bora. Pia hakuna mwanaume bora kama hakuna mwanamke bora. Yaani mwanamke awe bora, wewe unafanya kwamba mkeo awe bora.
Kwa kweli
Kabisa nakwambia.
maana nilipanga siku nitokee hapa kwangu nije kwako. Nakuja kwako kuja kufuata jambo hili, ushauri juu ya mke wangu. Simuelewa vizuri. Usione nyumba imependeza ukajua ndani kuna neema. Hakuna neema hata chembe. Hakuna mke wangu kwenda shamba wala kwenda wapi. Yaani hapa ni msondo, shughuli kwenda mbele. Jumamosi kwenda ngomani, siku na vigodoro hivi, si vibeseni. Sasa ikifikiria hatuwezi kufanya jambo la msingi kama tunaendekeza mambo kama haya vigodoro. Anakuja kuniambia sina nataka hela ya kwenda soko na nini. Yaani simuelewi. Mwenzangu, unaweza kukaa na mke wako mkajadiliana vitu vya maana. Hivyo basi, nilikuwa nataka nitoke hapa kwangu nije kupata, yaani kuja kupata kwako ushauri. Nifanyeje juu ya ndoa yangu mimi inaungua.
Kwanza sijajua wewe mwenyewe maamuzi yako yakoje.
Yaani mimi kiukweli, yaani kama maji yamefika hapa na kama gari ishafika gia za mwisho. Simuelewa vizuri. Nimetia gia namba 1, ya pili, ya tatu, ya 4, ya 5 namalizia reverse naweka. Simuelewa vizuri.
Ndiyo.
Naona bora nitie reverse nimpe talaka.
Mimi mtu mkavu kwa hapo sikushauri.
Ushauri wako.
Mtoto akinya mkono usiukate. Unauosha, mwingine pia anaendelea. Kama ulimuoa kwa halali, basi inabidi uwe na uvumilivu. Vumilia kwanza. Na kingine, jaribu kuwa na msimamo katika ndoa yako. Kama huna msimamo, ndoa lazima italegalega. Hakikisha kitu kimoja. Wewe ndio unakuwa mtu wa mwisho kwenye kuongea. Yaani yeye akaongea maneno 10, ongea hilo moja la amri, tena afuate.
Sasa ndugu yangu unavyoniambia hivyo, yaani ukiniambia hivyo, yaani kama yaani ninachokiongea mimi, yaani mtaani mpaka ni aibu. Yaani nikitoka tayari naye kashafika. Yaani unajua kama ile Vespa ikitembea ile. Si umeelewa vizuri? Yaani hatusikilizani. Tunaishi vipi sasa? Mwanamke hajulikani nani, mwanaume ni nani? Naishi vipi?
Hilo pia tatizo. Lazima kuwe na amiri kwenye nyumba.
Basi sawa, mimi nitafuatilia ushauri wako. Jambo la mwisho kwangu.
Msimamo na ndoa yako. Ili upate heshima katika ndoa. Hivyo tu.
Nitakuwa vizuri.
Kabisa nakwambia.
Haya bwana, hii ndoa kubwa na nyinyi ndio maki sisi tusema ndoa, nyinyi mshatangulia kwenye ndoa, mwisho wa siku si mnawapataga wapi wake zenu, sisi tunapata wake wabovu.
Ni tatizo.
Bwana ilapo.
Tena ifai.
Yeah. Sina fai.
Mama Zainu.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba, za masiku.
Salama, sijui wewe kutoka hapa.
Salama, si nyie kote nyumbani wazima?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya mdogo wangu, hebu ngoja kwanza nisikilize basi kwanza. Nina jambo tukazungumze na wewe. Rudi basi pale tuzungumze.
Haya.
Maanake una haraka.
Acha tu.
Kwa nini unaelekea wapi?
Kuna kijola nataka nimpelekee rafiki yangu hapo, ndio maana nikasema nimuone sija akatoka.
Sawa, lakini nilikuwa nataka kukushauri jambo moja mdogo wangu. Kama ikiwezekana au ibidi lazima iwe hivi.
Haya, niambie tu.
Kwa sababu si jambo baya, ni jambo la heri.
Usijali.
Nilikuwa naomba uje pale chuoni kwetu. Ukija madrasa kwetu pale utajifunza vitu vingi. Na shangaa ni mtoto wa Kiislamu. Pia utapata kumjua Mwenyezi Mungu vizuri, utapata kumjua Mtume vizuri, na pia utapata mafundisho mbalimbali yanayohusu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na kingine mdogo wangu, kuna vitu kama vile majosho, kukoga, kuna madamu yale ya nifasi, hedhi. Utajifunza vitu vingi mdogo wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama ikiwezekana uje pale madrasa ili uje kuungana na sisi dada zako pale madrasa ili tupate kumjua Mwenyezi Mungu.
Basi nitakuja usijali.
Mbona unanijibu hivyo kunaenda ndugu yangu vipi?
Yaani nitakuja usijali. Yaani hapa ninavyoenda hivi nishapeleka kijola tu naenda kuangalia jiba langu kama itakuwa safi sawa.
Haya, basi uje basi sawa?
Usijali, nitakuja usijali.
Ni mtihani ndugu yangu. Kweli binti amekuwa hivi mtihani. Kijiji kizima kinamjua yeye kwenye ngoma, kwenye mashughuli. Shughuli gani iliyopita mtaani bila kumjua huyu au katika kijiji? Karabi ni mtihani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ila saa Mwenyezi Mungu amnusuru rabbil alamin.
Hivyo mwanamume una akili? Mimi kuleta kijola, yaani unaleta kijola mimi kuleta kijola cha 30,000. Hivyo na nini wewe? Mimi nivaa hivi. Sasa nakwambiaje kama umetoka kunihudumia, unaweza pia unaweza kunihudumia. Sasa kijola umpelekee dada yako shangazi yako akapata. Siwezi ukanivisha uchafu kama huo.
Sasa mke wangu, nakuletea zawadi wewe.
Nakwambia na mudani usirudi, sawa? Naomba usirudi.
Yako kabulini kakae, ukalale chini, zabu ikuvae. Utakwenda peke yako kabulini ukakae, uende ukalale chini, adhabu ikuvae. Utakwenda peke yako. Mume wangu.
Mke wangu unaimba kumbe.
Ndugu yangu nafaa kidogo mazoezi na mia sauti.
Salamu kwema.
Salama Salama.
Za hapo. Kwa na kazi.
Alhamdulillah. Kwa basi kidogo.
Allahu Akbar.
Mume wangu.
Naam mke wangu.
Za huko?
Salama za hapa.
Salama, si wewe.
Ndio umefua mke wangu.
Nimefua nashukuru alhamdulillah.
Ndio pia umefua hii?
Nimefua mume wangu.
Na kesho kuna mkutano. Sasa nikavaa hiyo hiyo.
Najua ndio suruali upendayo.
Basi mke wangu mimi ningeenda ndani. Naam.
Ngoja kwanza tumekucha. Mume wangu. Yule kijana yule rafiki yako, yule bwana anayekaa pale kati nani yule?
Nani? Mti mkavu.
Ehe, huyo mti mkavu.
Ndio.
Amekuja hapa akakuulizia, lakini anavyoonekana yule bwana hayuko sawa.
Anaumwa?
Hapana. Ila jinsi ninavyomuona, nilivyomuona na jinsi nilivyokuwa naongea naye, naona kabisa yule mume wangu hayuko sawa. Hayuko kabisa vizuri.
Hajaumia?
Hapana. Sijamuona kuumia. Sasa sijui yala Mungu kabla atakapoumia ndani kwa ndani, sijui. Ila mimi nilivyomuona kwa nje hajaumia kikweli.
Sawa.
Ila sasa alitaka kuondoka, lakini nikajitahidi kumfanyaje kumzuia ili asiondoke.
Naam.
Ili uje kuonana naye upate kumuuliza. Si unajua tena.
Kweli mke wangu.
Kocha kufanya sasa hapo mume wangu. Uende kumuulize labda ana shida gani, ana matatizo gani, maana nimemzuia yuko hapo nyuma hapo kwenye barazani.
Nadhani ashakula lakini.
Nishampa riziki tayari kapata.
Ajala sana lakini.
Hapana, hajawa vizuri. Yaani kagusagusa tu gari kidogo basi nikaona kabisa huyu hayuko vizuri.
Basi mke wangu nao kidogo nipe ruhusa nikaongee naye basi.
Basi sawa mume wangu, hamna shida.
Aisha.
Haya.
Barazani.
Eh, yuko barazani huko.
Mti mkavu. Havilihi miangu.
Ndugu yangu, yaani inatosha.
Inatosha. Niambie mti mkavu, umekumbwa na nini? Mimi ni ndugu yako. Rafiki yako wa damu ndo mimi hapa. Shida yako shida yangu. Yangu ya kwako. Mti mkavu una nini ndugu yangu niambie?
Nimerudi nyumbani na mzigo, najua mke wangu ananipokea na vizuri, nafika pale ananitukana. Hapana, inatosha, ni bora nijiue.
Mti mkavu, kujiua sio jambo jema kabisa, nakwambia ndugu yangu. Dini yetu kujiua hairuhusu hata kidogo. Alafu mti mkavu, yaani ujue kisa mapenzi, ujue kisa mke. Alafu mti mkavu, dini pia inaruhusu eti kuoa mpaka wanawake wanne. Eh? Dini ipo tayari kuruhusu wewe kuoa mpaka wake wanne. Kwa nini ujiue wakati hujaoa hata mke wa pili? Mwache huyo au mwingine. Lakini sio ujiue kisa mapenzi. Hapana, mti mkavu, unakosea. Sawa mti mkavu? Na kingine pia kujiua mwenyewe kujiua, hata ushahadie siku ya kufa kwako, kusamehewa pia ni ngumu. Mungu anakataza sisi kujiua wenyewe. Sawa mti mkavu?
Nimekusikia.
Umoto mbona wachelewa? Ni wake na mama eh? Ah, moto. Moto jamani. Ni moto, ili jambo litakuwa namna hiyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Amina. Bismillahir rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Naam, alim, basi ungemshika mkono. Nitakachokisema mie ndo watakiwa kukifata wewe. Naam. Atakachokisema huyu ndio utakachokifata wewe. Sawa? Bismillah. Kibuyu Musa Mabe,
Kibuyu Musa Mabe,
umekubali kumuoa Zulfa binti Kisome
umekubali kumuoa Zulfa binti Kisome
kwa mahari mliyokubaliana
kwa mahari mliyokubaliana,
na mutaishi kwenye shida na raha.
na mtaishi kwenye shida na raha.
Nimekubali.
Nimekubali.
Naam, nimekubali
Naam, nimekubali
kumuoa Zulfa binti Kisome
kumuoa Zulfa binti Kisome
kwa mahari tuliyokubaliana,
kwa mahali tuliokubaliana,
na nitaishi naye kwenye shida na raha na kwa wema pia,
na nitaishi naye kwenye shida na raha na kwa wema pia.
na kama ikitokea dharuba lolote
Kama ikitokea dharuba lolote
nitaachana naye pia kwa wema.
nitaachana naye pia kwa wema.
Alhamdulillah, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo limepita. Ehe.
Boya. Boya. Boya upo boya. Boya.
Ndio nisikize vizuri.
Boya.
Naomba nisikize vizuri. Una vizuri. Wewe ni mwanamke wa nani gani babu? Jana umeondoka tangu jana.
Na boya.
Unarudi leo muda huu. Eh? Kweli? Sasa sikiza nikwambie, nilikuwa na nia ya kujinyonga.
Mimi pisikali.
Sina nia tena.
Mimi enda.
Na kuacha wewe kuwa hai na maisha yako. Na mimi niwe hai na maisha yangu. Ningoje. Ngoja mwana.
Huyu ndo wangu.
Wewe. Hapo.
Huyu ndo wangu.
Ngoja.
Huyu ndo wangu mimi wangu. Boya tu. Boya. Boya.
Yashika.
We nini wewe boya tu wewe.
Ukiwa akili zako timamu, njoo chukua vitu vyako, sawa? Maisha mema.
Basi boya.
Sawa? Safari njema.
We boya. Wewe unaniweza mimi wewe? Sasa mimi pisika alafu subiri kesho kwetu riziki. Huku Kigoma naolewa vizuri tu, bonge na mtu mwenye akili zake. Wewe si boya tu, wewe baki na uboya boya wako, muone hilo boya we boya.
Imone kwa hivi mke wangu ikusha.
Ah, si unajua hapo mume wangu juzi ile siku tulipokuwa tunalima kule chini, si nimejikata na jembe hapo.
Ah. Lakini maskini ni kuweka dawa mke wangu.
Ni kweli damu imeweka, lakini sasa lazima iache jeraha. Sana tena.
Pole mke wangu.
Ishaenda kovu tena. Asante.
Kweli kabisa.
Alafu ni vipi nimekumbuka. Uli nani kule umemaliza kile kipande cha chini kukipalilia leo?
Naam. Nimepalilia lakini lile la bondeni pale wameingia ngedere, wamefukua fukua mbegu zile zote wamekula maskini.
Kwa vyote vimeliwa.
Yaani baadhi mashimo kama kadhaa hivi yale ambayo hapo kwenye msawa mgomba wamefukua yote yale. Ile ya huku juu ndio bakia.
Kwa kweli tutambulia kitu kweli mume wangu.
Salamu alaykum.
Kwa salamu shehe, kwema?
Ako.
Khairi sijui wewe.
Safi pia.
Ah, karibu shehe.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu ndio.
Ah.
Karibu.
Asante.
Karibu ndugu yangu.
Safi, niambie. Vipi shemeji yangu?
Salama.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, si kwema sio huko nyinyi.
Naona mpo mnapiga piga story kidogo.
Ndio bwana.
Ah, sawa sawa.
Karibu shehe wangu.
Leo unavyoniona nimekuja na furaha kubwa sana.
Umevuna?
Zaidi ya kuvuna. Yaani ninavyoiona kama nchi si dunia yote yote yangu.
Mke wangu, mimi peke yangu au kidogo na mwalio mwenzako?
Mimi sikumuelewa vizuri. Sasa hapo atufafanulie hiyo furaha yake aliyokuwa nayo.
Nisikilizeni vizuri. Ujue mzigo hata ukiwa mzigo, yani mzigo mzito vipi? Ukiona uwezi utue. Ninachokuambia ni kwamba mwanamke nishamuacha. Ehe.
Ah.
Ndio maana yangu.
Safi. Safi sana. Yaani mti mkavu hiyo ndio heshima. Yaani hapo ndio unaweka heshima kwa maana mengi amekufanyia, mengi yametokea lakini ulikuwa na uvumilivu. Na mimi nimekwasa mno mno. Na nilifikia tu mpaka utaka kujiua. Lakini namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala umefanya maamuzi ya kumwacha ni sahihi. Ni bora kumwacha kuliko wewe kujiua. Sawa? Yaani nakupa hongera kwa sababu kwamba wewe umeamua kuwa na msimamo. Ni vyema kumwacha kuliko hao mengine ambao yatakayotokea. Hongera ndugu yangu kwa hiyo.
Sawa. Mimi bwana mke nimemwacha, nimeona ni mzigo mkubwa, kwa hiyo nikaona haunifai.
Lakini shemeji, mbona mlifanya ile swala kwa haraka zaidi?
Shemeji. Hivi wale maisha nikifika nalia. Nikifika hivi nalia. Maisha gani kama haya? Nilikuwa na mwili hilo, sasa hivi angalia. Hamna tena.
Lakini ungemjenga katika msimamia katika njia ya dini.
Ishafikia hatua huyu bwana siku ananikuta pale napigwa makofi lakini najikaza. Namuongopea, namdanganya. Sasa kwa nini niendelee kuishi hivyo? Ah.
Asalamu alaykum.
Salamu.
Karibu.
Karibu.
Wewe ufuata nini hapa? Umefuata nini hapa?
Alafu chonde vumilia kidogo. Sawa? Mwache aje.
Karibu.
Mkavu. Unadanganya.
Yaani imekuwa kielelezo tosha cha yeye kuja hapa na kuthibitisha kwamba yeye sio mke wangu.
Mimi nasemaje shemeji? Hebu kwanza mezali kaja na huku akiwa analia, hebu kwanza naomba tumsikilize.
Sina cha kumsikiliza mimi, nimsikilizeni akataka shampa. Nini na nani tena?
Huenda anajipya.
Hapana.
Basi mimi siwezi kumsikiliza, labda mumsikilize nyinyi.
Sawa.
Usilie, usilie mwanangu, usilie.
Au sio kweli? Sio kuache.
Ngoja, ngoja, ngoja. Usilie, usilie. Hebu ongea.
Msamehe mwenzako.
Ah ah. Masuala ya kuitana mume tena yamekwisha bwana.
Sogea hapo kidogo basi kidogo.
Masuala ya kuitana mume yamekwisha.
Msogea. Hebu kwanza msikilize shemeji.
Sikia mtu mkavu. Kuna aya inasema stainu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun ala alkhashi'in. Subirini kuwa na ustahimilivu kwa kuswali. Lakini pia kusubiri pia jambo gumu, lakini hasa kwa wacha Mungu ni rahisi. Wewe una imani kama mimi. Wewe una imani thabiti ndugu yangu. Kuwa na ustahimilivu kwa kila jambo. Sikafika hapa. Na naamini huenda alipitia nyumbani kwako, amekukosa. Akaona labda huenda upo hapa, anajua mimi naye tupoje. Na ndio maana akafika hapa ulipo. Basi mpe muda naye pia azungumze. Usijua mkeo amekaa, katafakari, amejua kwamba yeye amekosea, ni mkosefu. Lakini pia Kidawa anavyomjua mimi hapa angevaa suruali, angevaa sijui kofia, lakini ameamua kubadilika, ameamua kuja hapa kwako, na naamini huyu kwako alifika. Kaona haupo, akajua fika utakuwa hapa. Basi amini fika, ameamua kubadilika kwa ajili yako.
Nikwambie kitu kimoja shehe. Kipindi ambacho tunanyanyasika, wewe ulikuwa unakuja kuniletea vineno vitamu vitamu vitamu. Leo hii nimetoa maamuzi yangu, bado unanipa vineno vitamu. Nikuweke fungu gani hasa?
Mke wangu nakosea?
Samahani shemeji. Shemeji, samahani sana. Si vizuri wanaume wakiwa wanaongea niingilie. Samehe 7 mara 70. Na hayo si maneno yetu, ni maneno pia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hata Mwenyezi Mungu pia shemeji anatusamehe sisi. Kwani leo mpaka leo hii tuna umri uliokuwa nao tumemkosea mangapi? Au wewe kwa umri uliokuwa nao toka hivyo mpaka leo hii umemkosea kukosea? Kwa mimi ninachokomba shemeji yangu, mizali katambua kosa lake na kaamua kuja kuomba radhi, basi msamehe.
Mimi naomba nimuulize mambo hayo matatu. Msikie hapo. Akishakiri basi naweza nikamsamehe. La kwanza, wewe ukuja nyumbani ukawa umeelewa?
Kuja mangu.
Ukuja umevaa suruali wewe?
Kuja
Yaani hiyo yote nakuthibitisha kwamba wewe sio mke mwema, sio hivyo?
mangu, samehe. Samehe. Kwanza leo mimi mume wangu nisamehe, tabadilika.
Mtu mkavu, msamehe mwenzako.
Tabadilika.
Basi sawa, sababu wewe ndugu yangu nimekusikia.
Sawa. Lakini pia kuna sheria kwamba sababu ushamwacha kwa taraka inabidi ufuate sheria. Talaka uliomgea mkeo ni talaka moja. Lakini bahati mbaya ameenda kwao. Sheria iko hivi, talaka moja inatakiwa mkeo ukimpa talaka moja unakaa naye ndani. Unamhudumia kama mke wako. Ila tu usiku chakula huwezi kupata.
Yaani wewe tena. Basi sawa.
Ni sheria, sababu ulimwacha utamrudia tu kihalali.
Sawa. Mimi nimekusamehe.
Sawa. Basi Kidawa, mshukuru mwenzako.
Basi. Hebu njoo kwanza ukae huko.